Bibi ya kijana. Bibi ya kijana. Sasa mbona unatembea haraka hivi? Mbona unakimbia ukikuja?
Naenda kwangu.
Unakimbia sasa nini?
Uwezi mi wacha niende kwangu mimi.
Hapana. Si tulikuwa na wewe. Sasa ukikuja ukikimbia hivyo watu wataona tu, watafikiria mimi ni mtenda.
Mimi sitaki watu wanione mimi na wewe.
Na kwa nini sasa?
Wataambia bwana yangu.
Hapa. Sasa ukikuja mbio hivyo inamaanisha nini? Na tumekuwa na wewe.
Inamaanisha mimi sitaki kutembea na wewe landlord. Ulinitoa asubuhi, ona sasa hii ndio unanirudisha kwangu.
Sikiza, wacha nikwambie. Kwanza kuna kitu nataka nikwambie kabisa.
Ni nini unataka kuniambia landlord? Nataka kuenda.
Next time mtu akikwambia nakupeleka out, Unavaa nguo ingine decent. Ona nguo umevaa ati nakupeleka na dera.
Ni nini mbaya na nguo yangu?
Nani anapelekwa out na dera?
Kama bwana yangu si anapenda hii.
Nani anapelekwa out na dera?
Ah, hii ndio nguo yangu.
Alafu angalia chini. Hizi ni viatu gani sasa shule?
My Sunday best.
Sunday best gani? Hizi ni viatu za kupeleka mtu out kweli?
Ah, we landlord. Hii ni kiatu ishi.
Next time. Hapana, hapana bibi ya kijana. Bibi ya kijana sikia. Next time nikikwambia nakupeleka out. What you do? Tafuta ile nguo ingine. Hata kama huna mimi nitakununulia. Ile nguo iko hapa juu ya mapaja.
Mimi sina. Landlord, unataka nionyeshe watu?
Unanisikia? Yes, I want to see the inner you, your inner beauty.
Hapana. Mimi siwezi onyesha watu nini mwili.
Hapana, si watu, ni mimi nakupeleka out. Unanisikiza? Eh? Alafu uvae viatu zenye ukivaa unatembea unasikia ngo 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 zinaitwa.
Unataka mimi nikuonye?
Ngoja landlord, ngoja. Hakuna haja kukimbia. Come. Why are you running? Are you scared of me? Hold me, my queen. Good morning this afternoon.
Good morning, afternoon, my husband.
You can see you are back.
I'm
You
Habari yako.
back.
did well leaving me sleep.
Habari yako kijana.
Can you leave me on the couch sleeping? And you carry your tolo tolo legs and you go out to the landlord.
I'm sorry. I'm sorry.
Thinking that the idiocy in me will not realize that.
Kijana, wacha nikwambie.
I'm sorry.
Mr. Landlord, now I'm onto you. You should wait until you are spoken to is when you talk. Why are you perambulating your mouth? Mr. Landlord, now, can you please tell me the centrifugal of happening between you and my wife? What's happening?
Now that you are coming in English, wacha nikwambie kitu moja.
Ah, no, I don't want to hear one thing. I want to know what's happening.
Okay, fine. Mimi nimetoka mashughuli zangu pale. And then I see your wife perambulating around the gate.
You think I'm stupid, right? You think I'm stupid, my queen.
Crying, crying.
This landlord thinks I'm stupid.
No.
Do you think I'm stupid?
No, my husband, you are not stupid and you can never be stupid.
I'm very clever. Do you think I'm stupid?
My husband is not stupid.
I heard everything. And let me tell you, why didn't you? In fact, you go inside.
Hapana, wacha nijieleze. Mimi before niende ndio ukue clear.
Sasa wacha nikuulize kijana, wewe kwa akili yako timamu unasikiza huyu mwanamke?
This is my wife, sio mwanamke.
Sasa ndio unataka kuharibu uhusiano yetu kati yangu na wewe ndio juu ya huyu mwanamke?
No.
Nyamaza. In between my husband, wachana nayo, nieleze bwana yangu vile imekuwa.
Listen, listen.
Juu wewe landlord, wewe sikuoni vizuri. Wewe, wacha nikwambie.
I overheard whatever you...
Sawa, sawa bwana yangu, hata kama umesikia hizo umesikia ndio hizi nataka kusema. Nikwambie ukweli na ukweli mtupu. Na wewe unajua mimi siwezi kudanganya. Mimi tulikuwa hapa asubuhi mimi na wewe, si ndio? Lakini wewe ulikuwa unalala. Si ndio? Ni nini landlord ona? Landlord wacha kunikweza, wacha niambie bwana yangu kweli. Ulikuwa unalala. Landlord akaknock. Kuknock. Ni nini? Hawa. Akaknock, akaniita. Akaniambia nikakuja nje. Kukuja nje akaniambia, madam, nataka nikuonyeshe kitu hapa nje.
Listen. Make the short story long.
Akaniambia atataka kunienda kunionyesha kitu na akaniambia nibebe bag. Kubeba bag, mi landlord amenipeleka mbali. Pale watu wengi wako. Alafu akanibaia kuku na chips.
Landlord, you're taking my wife, you're taking her to where many people are.
Nini landlord?
What if she got lost? Didn't you think of that?
Hata hiyo kuku ameninunulia na hiyo chips na hizo vitu za kukunywa. Nimebeba hapa nikuletee.
Serious.
Zote ziko hapa my dear. Landlord, ninaambia bwana yangu kweli, mimi wacha kunikanyaga ama kuniguza. Ndio hizi my dear. Unasikia hata kuku inanuka. Ndio hizi nimekuletea.
Okay, you go inside.
Alafu kuongezea juu akaniambia shika hii 5,000.
5,000
Amenipea na nimekuletea hii 5,000.
for me.
5,000.
Go inside. Go inside first. Let me deal with this. Landlord. You just go inside. Landlord.
Man to man. Now, what are you doing?
What am I doing where, kijana?
Why are you behaving this way?
No, you don't want to listen to me.
No, why are you behaving like a cock, honestly? Why are you following my hand?
Following your hand where? How? Where?
Since when did us men start? I thought we should be respecting each other's territory, right?
I respect your territory, my friend. That is why I...
And where did you get the permission to take my wife out?
Out gani?
You buying for her those things. You that are disrespect.
Kijana, wacha nikwambie. Unajua unasikiza huyu mwanamke sana.
No, she's my wife. I have to trust her in everything she says.
But I am your landlord and I am telling you the truth.
Do you know where I've come from with this wife?
Huyu wife si amekuja hapa akatupata nikiwa na wewe kwa hii plot. Si amenipata hapa nikiwa na wewe.
Do you know where I meet her?
Meet her how?
Where we met?
Bwana, wacha kusema hizo kisungu zako za 1 shillings.
You know, I've lost my respect for you.
Unanisikia?
You know, I used to carry you big, but from today I will carry you small because you don't have sense.
Please, my friend. The other thing you need to
As you, you should know that where the wife is, is where the soul of a man is.
We kijana, please, please.
You respect his mother's, his other's food.
Wacha nikwambie kijana, next time and by the way, when you are talking to me, you maintain, you don't come close range. Unasikia? Usikuje close range.
Why did you come? Why did you practice that when you're coming close to my wife?
Maintain the lane. No. And ukiniongelesha tafadhali usiweke matusi ndani. Juu mimi nitakosana na wewe.
No, I don't like it when you are concording the prerogative of circumnavigating near my wife.
Kuja hapa na kuongelesha. Wacha nikuelezee. Listen to me, wacha nikuelezee kitu kimoja. Huyo 5000 anakuambia mimi nimempatia. Si nimepatana na huyu msichana na unajua niko na vacancy hapo chini. Si niko na vacancy hapo. Ananipata hapo naangalia venye wall iko. Akaniambia najua fundi wa rangi. Eh? Na akaniambia fundi wa rangi anataka 5000. Si ndio nikampea hiyo 5000. Where is the problem?
You know,
Where is my problem? Where is my mistake?
your problem is you are very lucky today. I'm not in the concordia of dealing with such a thing.
My friend, na kama unataka nikuongelesha vibaya, nitakuongelesha vibaya muno. Nitakuongelesha vibaya hata mbingu na nchi itasikia.
Try me. Try me if you want to sell this plot. Try me.
When last did you take a woman out?
Oh, okay.
Unaishi na mwanamke kama chokora? Hmm?
Now you,
Mtu nimempeleka out mali wazungu wanakula, mali ministers wa finance wanakula.
okay.
Anakuja na dera na akala. What is that?
Okay. Okay.
In court kabisa.
Okay. I see.
Hmm?
I see. I see.
Peleka bibi out.
My queen, come here.
Come here where? I'm going now. Oh,
Ah, no, why are you going?
Kuja hapa, kuja hapa, simama hapa.
Why are you going?
Unadanganya aje? Simama hapo.
My queen. So you have 5,000.
Yeye 5000 amenitumia. Na nimekusikia unadanganya sijui mara rangi, mara nini.
Yeah.
Mimi si wa rangi, mimi sijui mtu wa rangi. Umenitumia 5000 una prove mapenzi na mimi sikupendi na sikutaki. Na hiyo 5000 bwana yangu, cheza kama wewe.
You see that money?
Eh. Simama.
Now just let him go.
Rudi, simama.
My queen, you see 1,000.
Eh. Eh.
I'm going to buy my favorite champagne.
Kabisa bwana yangu. I support you.
Then the 4,000, we are going to celebrate Christmas.
Yes.
Before Christmas. With your own money, landlord.
And this month we are not paying rent.
And mark you, don't come for rent in this month. If you don't want me to expose you.
Na landlord, sikia tu vizuri. Na ninakuambia what God has put together.
No man can put asunder.
Me and my husband, stop coming in between us. Stop coming and to separate us.
You see, he's not ashamed of his body.
I will not love you. Just imagine ananipea 5000. Na hiyo unajua tutalipa rent hii month.
Oh, you know, you go in, you know, next time.
Come, come my husband.
You know, next time.
You know I love you.
Very stupid.
Yes.
You're very cognitive.
Wacha